Jamani, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maboresho na zoezi limekamilika. Kwa hiyo yuko mbele yenu hapa kutoa mrejesho nini wanachama wa Simba wamepitisha kwenye maboresho ya katiba na kitu gani hakijapita na nini kinafuata baada ya hapa. Hussein Kita, karibu.
Asanteni ndugu waandishi, na washukuru sana kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi katika mkutano wetu. Kama mlivyoshuhudia mkutano umekwisha. Kulikuwa na hoja maalum kabisa ya mapendekezo ya maboresho ya katiba ya klabu ya Simba. Kiufupi au kimsingi katiba imepitishwa na wanasimba, isipokuwa wamekuwa na reservation kwenye kipengele kimoja. Kulikuwa na mapendekezo ya kuhudhuria mkutano mkuu kwa njia ya uwakilishi, hasa tukizingatia kwamba klabu inakuwa na tumefungua ukomo wa idadi ya wanachama. Kwa hiyo tukaona pengine wanachama watakuwa wengi, kwa hiyo tuhudhurie kwa uwakilishi. Lakini wanasimba kwa sababu ndio wenye katiba yao, ndio wenye klabu yao, wameona kwamba kipengele hicho cha kuhudhuria mkutano mkuu kwa uwakilishi kisipite. Kwa hiyo mengine yote yamepita isipokuwa swala la kuhudhuria mkutano mkuu kwa njia ya uwakilishi. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa ni kwenda kuyapolishi hayo ambayo wameyapitisha na kufanya marekebisho, kuondoa yale ambayo wanasimba wameyakataa, especially hilo la kuhudhuria mkutano mkuu kwa uwakilishi, na kuyawasilisha kwa msajili wa vyama vya michezo kwa ajili sasa ya kukamilisha mchakato wa Simba. Mwisho tu niseme kwamba kwenye hili Simba ndio imeshinda, sio waliopinga au waliounga mkono. Mwisho wa siku aliyepinga katiba yake ndio hii na aliyekuwa anaunga mkono katiba yake ndio hii hii. Kwa hiyo nawashukuru sana wanasimba kwa namna ambavyo wametumia demokrasia yao na kuchagua kile ambacho wanaona kwa sasa kinawafaa.
Okay, sawa.
Asanteni sana.
Mwanzo wakati unaelezea rasimu hii ya maboresho ya katiba ya Simba ulisema kwenye kipengele hicho mmeangalia zaidi pale ambapo itatokea kwamba wanachama wamefika 200,000, 300,000. Hawawezi wakaja katika ukumbi, yani hakuna ukumbi ambao unaweza ukawaweka watu wote hao kwa pamoja. Labda kwa hiki ambacho wao wamekipitisha na ambacho hawakukubaliana nacho, pengine mmewaza pengine mnaweza mkatengeneza maboresho, pengine kuongeza idadi tu ya watu kutoka watu wawili ambao mlikuwa mmewalenga, pengine muongeze idadi mpaka watu watano mpaka au wanne au watatu.
Kama ulikuwepo kwenye mkutano, hilo pia lilikataliwa. Kwa hiyo kwa sasa inakwenda hivyo, kama tulivyofanya mkutano leo na mkutano mwingine unaofuata utakuwa kama hivi. Atakuja kila aliye mwanachama wa Simba, si kwa wanachama wenyewe wakiona kuna haja ya kurudisha uwakilishi au namna yoyote ya kuhudhuria mkutano watakaona inawafaa, wataileta, wataipitisha. Kwa hiyo wamepitisha hivyo na inabaki kwa hivyo.
Labda hofu yao ni nini? Wanachama hawataki kuwakilishana wao kwa wao.
Ukini yao nadhani iko kwenye moyo wa mtu. Wao walichosema, nilichochukua ni kwamba hawataki uwakilishi and that's it.
Hawakutoa sababu.
Hivi mimi nikisema sitaki uwakilishi, hakuna mahali popote katiba inawaambia ukikataa pendekezo utoe sababu. Kwa hiyo wana haki.
Lakini hili linatoa taswira gani Kita kwenye ukomavu wa kidemokrasia ndani ya Simba? Wazo lilipendekezwa na kamati lakini wanachama wamelikataa na limepita.
Ni wa hali ya juu, ni ukomavu wa hali ya juu, na binafsi mimi naona fahari sana kuwa sehemu ya taasisi ya aina hii ambayo ina uwezo wa kukataa jambo ambalo wao kwa utashi wao, kwa uelewa wao wanaona haliwafai. Ndio uhai wa taasisi.
Tuambie kwenye maboresho haya ambayo umesimamia mwenyekiti, umekuwa kwenye kamati tangu mmeanza vikao ninyi na serikali mpaka mmefikia leo kwenye kupitisha kwa wanachama. Mchakato huu kwenu kama kamati mnajipongeza ama kujivunia kwa kiasi gani?
Bana, yani ingekuwa sio majukumu ya kazi, mimi kesho ningeenda likizo sehemu fulani nipumzike nini, kwa sababu kwanza binafsi tu kama Kita, yani umenijenga, nimeielewa zaidi Simba, nimeweza kutumia vipawa vyangu nilivyo navyo kwa ajili ya klabu yangu, na tumependekeza vitu vingi, kimoja kimekataliwa, sisi bado tunaona tumefanya vizuri, so tuko na furaha sana tu. Yeah.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo kwa rasimu hii ambayo imepitishwa na inakwenda kuwa katiba sasa kamili. Pengine mchakato wa mabadiliko utakwenda kutokea kwa haraka kwa kiasi gani? Kwa sababu ndio kitu ambacho wengi wanakililia, kuwasikia mashabiki wa Simba wanatamani kuiona timu yao ama klabu yao ikienda katika mfumo mpya wa uendeshaji kwa maana ya mabadiliko.
Haraka kiasi gani? Niseme tu haraka, kwa sababu kama kikwazo ilikuwa ni vipengele vya katiba na tumevirekebisha, si ndivyo? Tukiwarudishia, na kama ulivyoona kabla hata hatujaja huku walishasema mko sawa, si ndio? Kwa hiyo tukiwarudishia watasema ni kugonga muhuri tu na mengine yote yata flow. Kwa hiyo wanasimba wategemee kwamba mambo mazuri sasa yatakwenda kukamilika.